Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hii vita ya Tunda pamoja na Whozu. Hii vita ya Tunda pamoja na Whozu ambapo Tunda alifanya interview kwa Mange Kimambi na kudai Whozu haja move on, bado anampenda kufa. Whozu haja move on, bado anampenda kufa. Yuko na Wema Sepetu lakini bado anampenda kufa. Na Whozu baada ya kusikia Tunda akasema hivyo, Whozu akafanya interview kwa Millard Ayo na kusema mimi sikupendi, sasa unaendaje kuniongelea kwenye interview eti mimi nakupenda kufa? Nilikutunzia heshima yako kama mzazi mwenzangu, lakini naona huna heshima. Mimi sikupendi na sikutaki katika maisha yangu. Na Tunda akaja akamjibu tena Whozu kwa kumwambia kwamba bwana, achana na mimi bogus wewe. Anasema kwamba sikukusema bali nilikujibu na kukupiga stop kuniongelea. So Tunda anajitetea na kusema yeye hakusema kuwa hakumsema Whozu bali alikuwa anampiga stop kumwongelea kwa sababu kila siku Whozu akifanya interview anamwongelea Tunda, kitu ambacho Tunda akaamini kuwa bado anampenda. Unaona bwana, bado anampenda, na akasema kuwa hata akipata marafiki Whozu, yani Tunda akipata marafiki Whozu anawaganda kweli kweli wale marafiki na kuwaomba wampatanishe na Tunda, kitu ambacho Tunda anasema ni marufuku kuanzia leo kuwaganda marafiki zangu na kuambia kuwa kupatanisha na mimi. Alafu ukiambiwa kwenye mitandao kwamba unanipenda kufa, unaanza kujilizaliza. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba hapa anayeteseka ni Tunda. Anasema kwamba Wazo alikuwa ni msanii, kwamba Whozu alikuwa ni msanii wakati wanayaweka mahusiano yao public, na kwa kipindi kile yeye kidogo jua lilianza kupoa, so walipo unganika ni kama walijiboost wote walivyokuwa wanasaidiana ndani, havituhusu, maana toka mwanzo hawakuvisema. So leo wakivileta hapa tunaona ni kama kutapatapa tu, naona bwana. So huyu hapa anasema hapa anayeteseka ni Tunda. Whozu mwanzo alikuwa ni msanii wakati anaye kwamba wakayaweka mahusiano yao public, na kwa kipindi hicho Whozu na nili Tunda alikuwa ameanza kupoa, so alipoungana na Whozu mambo yakapaa. Nadhani alikuwa na maisha kitu kama hicho. Yakaja akasema pia kwamba kisa kumlilia ndo anampenda. Anasema kisa kumfatafata kufatafata mashoga zako ndo anasema kuwa anapendwa kufa nyo. Anasema kwamba wanaume waga wanataka kujua hali za meksi zao kupitia marafiki zao. Yakaja akasema pia kwamba nishangae Whozu asikupende yule Lora tu, ukimwangalia anahisi kabisa kufa kufa, hawezi kumove on huyo kwa manake huyo hapa anasema Whozu hawezi kumove on. Yakaja akasema pia kwamba hizi ligi za maeksi, anasema kwamba mimi nachekaga tu wakati wanavuliana nguo walipeana sifa kibao, leo hii wanaitana mabogas. Yakaja akasema huyu naye kama baba yake tu. Sasa kwamba vipi hamtaki dawa za kupunguza mapua yenu? Yakaja akasema pia kwamba mdomo anao, anasema kwamba aliweza kwamba ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba anasema Burkina Faso. Yakaja akasema pia kwamba wagombane ndio wagombanao ndio wapatanao, wapendanao ndio wagombanao. Haya hao ni wapendanao. Sasa kwamba kusema ukweli, huyu mwenye mwili kama wa Konde Boy amshukuru sana Tunda, ndiye aliyemleta ulimwenguni wa kujulikana. Sasa pia kwamba asijizime data, anasema mdomo kama bata. So huyu hapa anasema kwamba Whozu amshukuru sana Tunda, ndio aliyemleta kwenye ulimwengu wa umaarufu. Na of course watu wanasema pia hivyo, na Tunda anasema yeye ndo mtu wa kwanza kumtengenezea Whozu passport. Whozu alikuwa hana hata passport. Tunda akahangaika kumtengenezea Whozu passport kwa mara ya kwanza kabisa huo, unaona bwana. Kwa hiyo Vitu vingi ambavyo walivifanya kwa pamoja. Akaja akasema pana bwana WHOZU ndo aliyeanza, kwa sababu kwamba WHOZU alikuwa anaelezea mambo yaliyopita mpaka kunyolewa nywele, kwa sababu kwamba aliongea lakini hakuzungumzia mambo ya mapenzi, alizungumzia mambo ya kupigwa. Kwa sababu kwamba mimi naona Tunda ndio anampenda WHOZU, tuseme tu ukweli. Kwa sababu kwamba mnaambiwa kila siku angalieni watu wa kuzaa nao, hamtaki ona sasa jamani, kama Doto Magari na mzazi mwenzie Wasafi. Kwa sababu kwamba hii nchi bwana, ipo siku tutakutana na mtu njiani kabeba choo. Akaja akasema pia kwamba anaumia, anaonekana bado anampenda bwana, kwa sababu kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba mimi naogopa jamani, hapo wamekutana Burkina Faso. Akaja akasema kwamba bogus kweli, bila wewe tusingemjua. So huyu hapa anasema kwamba ni kweli bila Tunda manake huyu hapa anasema WHOZU asingejulikana. Kwa sababu kwamba ache uongo bwana wewe. Kwa sababu kwamba kumbe na yeye anamfuatilia sana wanafuatiliana maex wa maana kabisa hawa. Kwa sababu kwamba wote bado wanapendana, waache kutuchosha. Kwa sababu kwamba jamani kama humpendi Mange Kimambi naomba unifollow. Nataka nimchambe kwanza. Nina mafaili ya Mange Kimambi ya usagaji. Leo na posti, kumbe anasagana na yule diaspora mwenzake. Nyie mnifollow faster. Akaja akasema hatutaki kukufollow. Kwa sababu kwamba kumbe pale mpo. Akaja akasema pia kwamba Tunda pia anampenda WHOZU. Mbona analazimisha sana tuamini kuwa anapendwa? Warudiane bwana. Kwa sababu kwamba ambea mpo dini gani hamfungi? Yakaja akasema pia kwamba nilijua kwa Wema akafata umaarufu tu. Yakaja akasema pia kwamba jamani, wimbo uko emotion feeling huu. Yakaja akasema pia kwamba ujinga unaanzia hapo, mbona mwenzie hajasema vibaya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.